Dalili 10 zitakazokuonyesha kuwa anakupenda kwa siri. Ninakukaribisha katika chaneli ya SukaMedia. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Kuelewa hisia za mtu kunaweza kuwa changamoto hasa wanapojaribu kuzificha. Hata hivyo, kuna dalili fulani ambazo zinaweza kuonyesha mtu anakupenda kwa siri. Ikiwa unataka kujua kama mwanamke fulani anaweza kuwa na hisia za siri kwako, twende pamoja kuangalia viashiria vifuatavyo. Kiashiria cha kwanza ni vidokezo vya lugha ya mwili. Lugha ya mwili inaweza kuonyesha mtu anavyopendezwa na wewe. Anapoinama mbele mnapozungumza, anaonyesha kwamba anavutiwa na mazungumzo yenu. Pia angalia jinsi anavyokukabili. Ikiwa anakukabili moja kwa moja na kuiga ishara zako, ni ishara kwamba anakuzingatia. Tabia hizi zinaonyesha kuwa anajisikia vizuri na kuvutiwa na mazungumzo yenu. Kiashiria cha pili ni tabia za kutuma meseji au SMS. Zingatia jinsi anavyotuma ujumbe mfupi. Ikiwa mara nyingi yeye ndiye huanzisha mazungumzo, ni ishara nzuri kuwa anafurahia kuzungumza nawe. Mazungumzo ya haraka pia ni kiashirio chanya, kwani yanaonyesha anathamini mawasiliano yako na hana hamu ya kuendeleza mazungumzo. Kiashiria cha tatu ni pongezi za kweli. Pongezi zinaweza kusema mengi kuhusu hisia zake. Ikiwa anakupa pongezi za dhati, hasa kuhusu mambo ambayo wengine huenda wasiyatambue, inaonyesha kwamba anakuzingatia sana. Anapotambua na kuthamini jitihada unayoweka katika sura au matendo yako, inaonyesha kuwa anajali maoni yako na anataka kukutia moyo. Pongezi za kweli ni ishara thabiti ya kupendwa na kuthaminiwa. Ishara ya nne ni kukumbuka tarehe. Mwanamke anayekumbuka siku yako ya kuzaliwa na tarehe nyingine muhimu amewekeza muda katika maisha yako. Aina hii ya umakini kwa undani inaonyesha kuwa anakuthamini na anataka kukufanya ujisikie maalum. Kukumbuka tarehe hizi sio tu kuhusu kumbukizi nzuri, ni kuhusu umuhimu anaouweka kwako. Hii inaonyesha kwamba anakufikiria hata wakati haupo karibu. Ishara ya tano ni kukutania kwa ujanja. Kutaniana kwa hila kunaweza kuwa ishara kuu kwamba anakupenda. Anaweza kuepuka kuwa muwazi sana, lakini atatumia mzaha kwa upole, mbwembwe za kucheza, visingizio au miguso mepesi ili kuonyesha kupendezwa na wewe. Aina hii ya kutaniana kimapenzi mara nyingi ni ya kweli na ya moyoni kuliko ishara za wazi. Inamruhusu kuelezea hisia zake huku akipima pia majibu yako bila kuweka mengi hatarini. Ishara ya sita ni kupima maji. Anaweza kutoa vidokezo au maoni ili kuona jinsi utakavyofanya, huku akijaribu kuelewa hisia zako. Haya yanaweza kuwa matukio ya kidhahania au mapendekezo kuhusu kutumia muda pamoja. Vitendo hivi vinaonyesha kuwa anapendezwa, lakini anataka kuwa mwangalifu. Kwa kupima mwitikio wake, anaweza kuamua ikiwa anajisikia hivyo hivyo, jambo ambalo humsaidia kuamua kama ataendelea mbele au zaidi. Ishara ya saba ni kuvutiwa na maisha yako. Mwanamke ambaye ana nia ya kweli katika maisha yako atauliza kuhusu siku yako, maslahi yako na atakumbuka maelezo madogo. Hii inaonyesha kwamba amewekeza kwako kama mtu anayetaka kujua zaidi kukuhusu. Udadisi wake juu ya maisha yako ni kiashiria thabiti kwamba anathamini kampani yako na anataka kuwa sehemu yako. Ishara ya nane ni dalili za wivu. Ikiwa anaonyesha dalili za wivu unapozungumza au kutumia muda na watu wengine, ni ishara wazi kwamba ana hisia kwako. Wivu ni mwitikio wa kawaida wakati mtu ana hisia za kimapenzi. Mwitikio wake unaweza kuzificha hisia zake hata kama anajaribu kuzificha. Namba 9 ni ishara za kukulinda. Anapojaribu kukulinda au kutoa msaada hata wakati huombi, ni ishara kwamba anajali sana ustawi wako. Utayari wake kukusaidia, iwe ni kutoa ushauri au kuingilia wakati wa magumu, inaonyesha anataka kuwa sehemu muhimu ya maisha yako. Hii ni ishara yenye nguvu na ya kukuonyesha kukupenda kwake. Ishara ya 10 ni kusikiliza kwa makini. Kusikiliza kwa makini ni kiashirio kikuu cha kupendezwa na wewe. Ikiwa anasikiliza kwa karibu na kukumbuka kile unachosema, inaonyesha kuwa anathamini mawazo na maoni yako. Kumbuka maelezo kutoka kwa mazungumzo yenu kunaonyesha kuwa anahusika kikweli. Umakini wa aina hii ni ishara kwamba anavutiwa na wewe na anataka kukuelewa vyema. Kwa kumalizia, kufafanua hisia za mtu kunaweza kuwa changamoto, lakini kuzingatia ishara hizi ndogo kunaweza kukusaidia kujua.
Ukiona mchanganyiko wa tabia hizi, kuna nafasi nzuri kwamba anavutiwa na wewe kwa siri. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia SukaMedia na kutazama Suka TV.